Katika kitabu hicho akilifafanua neno asiasa, sasa yasusu siasa, asiasa hiya tawalla amru lmujtama, ni sawa na kusema asiasa ni usimamizi wa mambo ya kijamii. Mwanasiasa ni msimamizi wa mambo ya kijamii. Kwa hivyo ina nyanja mbalimbali. Imamu anaweza kuwa mwanasiasa kama anavyosimamia mambo ya wanajamii Waislamu. Anasimamia kuwaongoza katika swala, anawasimamia kwenye ndoa zao, anawasimamia katika misiba yao, anawasimamia katika suluhu zao. Ni mambo ya kijamii. Lakini sasa ni siasa ipi? Tunachokataza kukichanganya ni siasa hii ya vyama kuingiza na hii siasa ya usimamizi wa kijamii wa moja kwa moja, kwa sababu ukitaka kufanya siasa ingia kwenye chama moja kwa moja tukujue, kama alivyofanya Gwajima. Sawa sawa, eh? Yeye kaacha. Zamani alikuwa mtume, alikuwa mtume zamani, eh? Kaacha utume, sina hakika kanyang'anywa au vipi. Kwetu Waislamu sisi utume unapewa, utume wa kujipa unaweza kuamua kuuacha. Kwa hivyo kaacha utume, sasa yuko kwenye siasa. Huyu kachagua moja, kaacha usimamizi wa kijamii wa kawaida, kaingia kwenye chama, anataka siasa ya vyama ya kutafuta mamlaka na uongozi wa nchi.